E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen na watu wakiamini kabisa kweli hii ni battle, yani ni kitu baada ya kitu, fire baada ya fire. Hii ni baada ya Rayvanny Vanny Boy, mtu mzima kutoka kipande kile pale cha Mbeya, lakini pia mwenye Next Level yake Music. Yes, ndio unaweza kumuita hivyo CEO wa Next Level Music, ambapo tunaona kabisa ukweli wa Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kushtua dunia kwa kweli, kwa sababu watu wengi wanajua balaa la Innoss'B, na jana tu mtu mzima huyo hapo aliweza kushuka katika kipande hiki hapa cha tizi, na ni kuhakikisha tu kwamba wanaweza kufanya project. So watu wameweza kubaki na maswali kwamba Rayvanny anakuja kuvunja records ya Harmonize kutokana na ile ngoma ya Attitude na Awilo Longomba, au ni kwa namna gani mtu huyu hapa ameweza kufanya. All in all, lazima ujue tu kwamba Rayvanny pia ana nyimbo na Innoss'B ambayo ipo katika Voice of Africa. So kila mmoja amekuwa akijiuliza a lot of questions kutokana na kitu ambacho kipo kwa Innoss'B, lakini pia na Vanny Boy Rayvanny. So tunaweza kuona kwamba moja kati ya vitu ambavyo vitakwenda kuhappen, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vitakwenda kuzungumziwa sana ni kutokana na ngoma hii hapa kuonekana kabisa itakuja kuwa moja kati ya ngoma kali sana, lakini pia ni moja kati ya ngoma ambazo zitakuwa zikichezeka sana. Watu wengi wamekuwa wakitaka kitu hicho hapo kitokee soon as possible, kwa sababu ni kama vile watu wameweza kumisi vile ambavyo wamekuwa wakionaga, na watu wamekuwa wakiappreciate sana ile kazi ambayo amekuwa akifanya Rayvanny, lakini pia watu wamekuwa wakiappreciate kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Innoss'B. Lazima tuelewe tu kwamba Innoss'B ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufanya Yope Remix yeye na Diamond Platnumz Simba, na hapo ndipo ambapo watu tukaanza kumjua, aha, kumbe Innoss'B ndo huyu hapa. So kitu hiko hapo kiliweza kuleta faraja nyingi sana na watu wakaanza kumtambua Innoss'B, na Innoss'B mpaka sasa hivi yupo katika situation nzuri sana, na watu wamekuwa wakimjua kwa sasa hivi na watu wakiamini kabisa Innoss'B ni mmoja kati ya wasanii ambao wangeza kwenda far away, kwa sababu the way ambavyo amekuwa akionyesha uwezo wake, lakini pia umahiri wake katika nyimbo zake, unaweza kuona Meme ndio latest song ambayo aliweza kuachia, na ni moja kati ya nyimbo nzuri sana ambazo zimekuwa zikipendwa sana. So another hit song ni hii hapa ambayo anakwenda kufanya na Rayvanny, na lazima uamini tu kwamba Rayvanny si kitoto wala si kinyonge. E bana, lazima pachimbike, lazima paonekane, kwa sababu Rayvanny siku zote tunajua akifanyaga kitu lazima afanye kitu cha uhakika na lazima afanye kitu ambacho kingeweza kuacha alama katika jamii, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Rayvanny aonekane ni bonge moja la msanii, lakini pia Rayvanny amekuwa akionekana kabisa amekuwa akiweza kufanya vitu vikubwa sana, kwa sababu the way ambavyo Rayvanny amekuwa akifanya ni kama vile amekuwa akikamia sana game hii hapa, na Rayvanny tunaweza kumweka as namba 2 kwa sasa hivi katika Bongo Flava, kwa sababu Diamond Platnumz ni namba 1, lakini namba 2 Vanny Boy, namba 3 Harmonize, namba 4 Zuchu. So unaweza kuona ukubwa wa Rayvanny ni mkubwa sana, lakini pia unaweza kuona kazi zake ni kubwa sana, lakini pia albamu yake inaendelea kuvunja records na imeendelea kufanya vitu vikubwa sana ambavyo kiukweli huwezi kuvizungumzia, bali ni bingo baada ya bingo. So Rayvanny bwana, tunategemea kikubwa sana kutoka kwake, na siku zote bwana, mimi nikiwa kama PNNI PinkLion Simba nimekuwa nikimfuatilia kwa karibu sana na kuona kabisa amekuwa akifanya kitu kikubwa sana, na ni kitu ambacho hakihitaji mjadala sana, bali kinahitaji tu pongezi kwa upande wake Rayvanny. So ngoja tuone itakuwa vipi katika upande wake wa kuamua kushusha ngoma hiyo hapo ya yeye, lakini pia pamoja na Innoss'B kutoka kipande kile pale cha Congo DRC. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen na watu wakiamini kabisa kweli hii ni battle, Yani ni kitu baada ya kitu, fire baada ya fire. Hii ni baada ya Rayvanny Vanny Boy, mtu mzima kutoka kipande kile pale cha Mbeya, lakini pia mwenye Next Level yake Music. Yes, ndio unaweza kumuita hivyo CEO wa Next Level Music, ambapo tunaona kabisa ukweli wa Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kushtua dunia kwa kweli, kwa sababu watu wengi wanajua balaa la Innoss'B, na jana tu mtu mzima huyo hapo aliweza kushuka katika kipande hiki hapa cha tizi, na ni kuhakikisha tu kwamba wanaweza kufanya project. So watu wameweza kubaki na maswali kwamba Rayvanny anakuja kuvunja records ya Harmonize kutokana na ile ngoma ya Attitude na Awilo Longomba, au ni kwa namna gani mtu huyu hapa ameweza kufanya. All in all, lazima ujue tu kwamba Rayvanny pia ana nyimbo na Innoss'B ambayo ipo katika Voice of Africa. So kila mmoja amekuwa akijiuliza a lot of questions kutokana na kitu ambacho kipo kwa Innoss'B, lakini pia na Vanny Boy Rayvanny. So tunaweza kuona kwamba moja kati ya vitu ambavyo vitakwenda kuhappen, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vitakwenda kuzungumziwa sana ni kutokana na ngoma hii hapa kuonekana kabisa itakuja kuwa moja kati ya ngoma kali sana, lakini pia ni moja kati ya ngoma ambazo zitakuwa zikichezeka sana. Watu wengi wamekuwa wakitaka kitu hicho hapo kitokee soon as possible, kwa sababu ni kama vile watu wameweza kumisi vile ambavyo wamekuwa wakionaga, na watu wamekuwa wakiappreciate sana ile kazi ambayo amekuwa akifanya Rayvanny, lakini pia watu wamekuwa wakiappreciate kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Innoss'B. Lazima tuelewe tu kwamba Innoss'B ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufanya Yope Remix yeye na Diamond Platnumz Simba, na hapo ndipo ambapo watu tukaanza kumjua, aha, kumbe Innoss'B ndo huyu hapa. So kitu hiko hapo kiliweza kuleta faraja nyingi sana na watu wakaanza kumtambua Innoss'B, na Innoss'B mpaka sasa hivi yupo katika situation nzuri sana, na watu wamekuwa wakimjua kwa sasa hivi na watu wakiamini kabisa Innoss'B ni mmoja kati ya wasanii ambao wangeweza kwenda far away, kwa sababu the way ambavyo amekuwa akionyesha uwezo wake, lakini pia umahiri wake katika nyimbo zake, unaweza kuona Meme ndio latest song ambayo aliweza kuachia na ni moja kati ya nyimbo nzuri sana ambazo zimekuwa zikipendwa sana. So another hit song ni hii hapa ambayo anakwenda kufanya na Rayvanny, na lazima uamini tu kwamba Rayvanny si kitoto wala si kinyonge e bana, lazima pachimbike, lazima paonekane, kwa sababu Rayvanny siku zote tunajua akifanyaga kitu lazima afanye kitu cha uhakika na lazima afanye kitu ambacho kingeweza kuacha alama katika jamii, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Rayvanny aonekane ni bonge moja la msanii, lakini pia Rayvanny amekuwa akionekana kabisa amekuwa akiweza kufanya vitu vikubwa sana, kwa sababu the way ambavyo Rayvanny amekuwa akifanya ni kama vile amekuwa akikamia sana game hii hapa, na Rayvanny tunaweza kumweka as namba 2 kwa sasa hivi katika Bongo Flava, kwa sababu Diamond Platnumz ni namba 1, lakini namba 2 Vanny Boy, namba 3 Harmonize, namba 4 Zuchu. So unaweza kuona ukubwa wa Rayvanny ni mkubwa sana, lakini pia unaweza kuona kazi zake ni kubwa sana, lakini pia albamu yake inaendelea kuvunja records na imeendelea kufanya vitu vikubwa sana ambavyo kiukweli huwezi kuvizungumzia, bali ni bingo baada ya bingo. So Rayvanny bwana, tunategemea kikubwa sana kutoka kwake, na siku zote bwana, mimi nikiwa kama PNNI PinkLion Simba nimekuwa nikimfuatilia kwa karibu sana na kuona kabisa amekuwa akifanya kitu kikubwa sana, na ni kitu ambacho hakihitaji mjadala sana, bali kinahitaji tu pongezi kwa upande wake Rayvanny. So ngoja tuone itakuwa vipi katika upande wake wa kuamua kushusha ngoma hiyo hapo ya yeye, lakini pia pamoja na Innoss'B kutoka kipande kile pale cha Congo DRC.